Nilikuwa nataka kukuuliza, Mungu akikuangalia sasa hivi anakufurahia au amekukasirikia?
Mungu amenifurahia.
Unazifahamu amri 10 za Mungu? Unaweza ukanitajia moja?
Yes, nitaka kutajia ambayo ni usizini, amri ya tano.
Aha, Yesu alisema hivi, yeyote amwangaliaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye ndani ya moyo. Umewahi kumwangalia mwanamke kwa kumtamani?
Yeah, nishakumwangalia na kumtamani ndio.
Samueli, mimi sikuhukumu, lakini wewe mwenyewe umekiri kwamba ni muongo, ni mwizi, unazini ndani ya moyo na yamkini umewahi kufanya uasherati, lakini mimi hilo sitaki unijibu, hilo baki nalo moyoni. Biblia inasema hivi: waongo, walevi, wazinzi, waasherati, watukanaji, waabudu sanamu, wote sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Sijui unaona hiyo nani Samueli? Lakini Mungu ni wa rehema sana. Wewe na mimi Samueli tulivunja sheria ya Mungu. Yesu akaja akafa msalabani. Yesu alikufa msalabani bila kutenda dhambi. Biblia inasema alikuwa ni mtakatifu, lakini alifanyika dhambi kwa ajili yetu, akafa msalabani. Na wakati anakufa alisema hivi, imekwisha. Maana yake kwamba deni la dhambi limelipwa. Ukipelekwa mahakamani Samueli, ukiwa umeiba, akitokea mtu akakulipia deni, hakimu anakuachia. Leo hii ukifa Samueli, unaenda jehanamu. Kuna mambo mawili ya muhimu sana ambayo unatakiwa kuyafanya, na moja umelitaja, inaonekana wewe unauelewa mzuri tu, unajua unatakiwa ufanye nini ili kusudi usiende jehanamu.
Kutubia dhambi zangu na kuacha maovu ninayoyafanya.
Unachotakiwa kufanya cha pili ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kufanya hivyo, Mungu anakufutia dhambi zako zote, hata zile ambazo ulitenda bila kukusudia na zile ambazo ulitenda sirini. Mungu anazifuta kabisa.